Rehemu. Fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum, zisikupendeze mali zao wala watoto wao. Yani ukawahusudu, ukaona weye mnyonge, mimi sikupewa, kapewa huyu. Isikupe presha, huyo kapewa for the special purpose ambayo wewe mwenyewe huimudu sababu ya kupewa huyu. Kwa hiyo kupewa mtu alichopewa usikitolee macho, kama Mtume alivyoambiwa, wala tamuddanna ainaika ila matana bihi, usikodoe macho yako kuangalia tulivyowaneemesha navyo. Azwaja minhum, tumewaneemesha maadui zako kwa neema mbalimbali. Zahrat alhayati dunia, haya ni mapambo ya uhai wa dunia tu, kwa sababu wao matamanio yao yote yako kwenye dunia. Acha nimalizane nao kabisa, ndo ninawalipa hivyo kabisa. Akhira hawa hawana kitu. Kwa hiyo wewe usishawishike na neema walizopewa watu ambao ni makafiri, wanafiki. Allah anamalizana nao mwenyewe. Akifumba jicho hana kheri ta moja alionayo. Wewe jiandae na hayo yajayo, haya ya hapa waachie wasioelewa. Fala tujibuka amwaluhum, zisikupendeze mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao. Usivitolee macho ya kutoka roho kuhusudu. Innama yuridu Allahu, si vinginevyo Allah anataka kuwapa hivi alivyowapa. Allah ana lengo, anataka Allah liyuadhibahum biha fil hayati dunya, awape adabu ndogo ndogo hapa kwenye maisha ya dunia kwa hivyo vitu alivyowapa. Hivyo hivyo ni sehemu ya adabu zao ndogo ndogo za hapa duniani. Watazhaka anfusuhum wa hum kafirun, na anataka Allah walewe kwenye anasa zao leo na kesho na kesho kutwa mpaka mauti yawafike wakiwa makafiri. Maana huku kwenye imani hawataki kuja, eti wanakuchukia. Basi huwadodesha dodesha hiyo dunia wakacheza mpaka mauti yawakute huko huko. Wayahlifuna billahi innahum laminkum, na wanaapa kwa jina la Allah mbele yenu, wanakuwapieni kwa jina la Allah, innahum laminkum, kwamba wanathibitisha wao ni miongoni mwenu, wanataka muamini kuwa wao ni wenzenu. Wama hum minkum, lakini hawa si katika nyinyi, si wenzenu. Walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hawa ni watu waoga. Kujiaminisha kwao mpaka kula viapo, wanakuogopeni, wanakuogopeni nyie kuliko wanavyomwogopa Mola wao. Lau yajiduna maljaan, ndo lisilobudi tu wako hapa mbele yenu, wangepata kimbilio hawa, mahala pa kukimbilia, au magharatin, au machimbo, mahala ambapo wangeenda kujificha wakawa salama mbali na nyinyi, au mudakhalan, au mahala pa kwenda kujikita kwa muda wakapata amani yao. Wangepata fursa kama hizo, la wallau ilaihi wa hum yajmaun, wangeliziendea sehemu hizo tena mbio, wasingeenda mwendo mdogo mdogo, haraka mno wangeliondoka wakaenda sehemu hizo. Wa minhum, na miongoni mwa watu hawa, man yalmizuka fi sadaqat, wao wako wanaokuaibisha, wanaokutusi katika usimamiaji wako wa ugawaji wa sadaka. Wanakuambia hutendi haki, unadhulumu, unapendelea, si muadilifu. Fa in utu minha, wao wakipewa, radu, wanaridhia, wanapenda, maana lengo lao ni kule kupewa, wapewe tu. Wa in lam yu'tau minha, kama hawakupewa katika hizo sadakati, idha hum yaskhatun, tahamaki wanakasirika, na hasira zao zinatoka kwenye maneno na vitendo. Ndo unaona wanavotapika maneno mabaya mpaka ya matusi wakakutukana, kisa wamechukia hukuwapa.
Ijapokuwa umewapa wenye haja zaidi kuliko wao, wao hawaelewi, wanataka lazima na wao wapewe. Kwa hiyo wanachukia ikiwa hukuwapa. Walau annahum radu, kama wangeliridhia, ma atahumullahu wa rasuluhu, kile ambacho Allah na mtume wake kawapa. Waqalu, na wakasema, kuonyesha kuwa wameridhia. Kama wangelisema hasbunallahu, anatutosha Allah, sayutina Allahu min fadli, Allah mara nyingine atatupa kwa fadhila zake, wa rasuluhu, na mtume wake atatugaia. Inna ila Allahi raghibun, sisi tunajipendekeza kwa Allah mola wetu. Kama wangesema hivi ingelikuwa ni kheri kwao, lakini hawasemi mazuri siku zote, wao hufikiria shari tu. Tunaweka kwenye aya 59, aya ya 60 ndo aya inayozungumzia mgawanyo wa zaka au sadaka. Sadaka hugaiwaje? Hupewa akina nani? Aya ya 60 ya sura ya 9 tutakuja kuondokea nayo kwenye darasa ijayo biidhnillah.